Mama mmoja kutoka eneo la Makongeni huko Msambweni, kaunti ya Kwale, analilia haki baada ya kuumwa mdomo wake namaanisha, katika mzozo wa kimapenzi. Mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga ana mengi zaidi.
Monika Mwikali amesalia na kovu mdomoni mwake kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Hii ni baada ya mama huyu kung'atwa mdomo wake wa chini kwa tuhuma za uhusiano wa kimapenzi na rafikiye.
Walikuwa wanaongea wanasema leo lazima kitajulikana leo. Sasa mimi nilikuwa sijui ni nini kitajulikana, kumbe ni venye anatangaza akisema mimi natongozwa na bwanake, si ndio? Hapo hapo hata dakika 5 hazikuisha, ndio akanirukia, akaniangusha chini, ndio akaning'ata kwa mdomo, hiyo kipisi cha mdomo kianguka chini.
La kustaajabisha ni kuwa baada ya kipande cha mdomo wake kuanguka, rafikiye alikiosha na kukila.
Alafu kukawa kuna mwenzake akakichukua akakitafuna akateremsha na pombe.
Juhudi za madaktari kurekebisha mdomo wake kutumia kipande cha nyama kilicholiwa zikifeli.
Nilipoonekana nimeng'atwa ndio nikauliziwa kuhusu hicho kipande kama naweza kipata. Nikamwambia yeye naweza kipata kwa sababu ni hapo nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani kama nakitafuta, wale wenzake waliokuwa wote wakakiona kuwa huyo mtu huyo mwenzake huyo aliyekutafuna alikichukua akakifutafuta akawaonyesha saa wenzake kama anakitafuna, akakiweka mdomoni, alafu akakitafuna kama wenzake wanasikia venye kinatafunika. Alafu akachukua pombe ile alikuwa nayo akateremsha, akasema exhibit amekula ushahidi wangu.
Licha ya Monica kutendewa unyama huo, angali anasubiri haki.
Wao wazee walikuwa tumeelewana kuwa tumeandikisha ni watanipata shilingi 30,000. 30,000 hiyo wakawa wakatoa shilingi 7,500 na mwezi sasa hii umeisha.
Wenyeji wa Makongeni wakisema visa hivi mara nyingi huchangiwa na tabia ubugaji wa tembo katika eneo hili ambayo imekithiri.
Bado inatatiza watu kwa sababu si vizuri hivi vyenye ambavyo ilifanyika.
Mizozo ya kimapenzi inafaa kutatuliwa pasi na watu kuumizana. Nick Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Makongeni, kaunti ya Kwale.